Kama haujafanikiwa kuangalia part 1 pamoja na part 2 ya filamu yetu pendwa mno, basi nakukaribisha uangalie kwanza hizo ili uweze kuelewa mtiririko mzima wa filamu hii. Karibu Movie Recap Swahili. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele.
KB pamoja na mshikaji wake na Puleng wakirekodi nyimbo. Yaani KB anarekodi nyimbo pamoja na producer wake. Lakini baadaye wakamlazimisha Puleng naye aje aingize vocal. Puleng akawa anaona aibu kwamba bwana, mimi sijui, mimi sio msanii mkubwa. Lakini wakamlazimisha mpaka baadaye akarekodi kitu kikali kinyama, yani wakafurahia kishenzi mwanangu. Usiku aliporudi nyumbani, wakiwa kwenye chakula cha usiku, mama yake akasema, jamani, kuanzia sasa hatutosherehekea tena birthday ya Pume, na huu ni mwisho, tutaendelea kumkumbuka mioyoni mwetu tu, maana mambo yamekuwa mengi. Yule demo alivyorudi chumbani kwake, KB alikuwa ameshaposti video yao ile akachwa na rekodi, basi akawa anafurahia tu. Siku inayofuata anaonekana Puleng, na siku hiyo ilikuwa sio siku ya shule. Puleng alikuwa ameenda nyumbani kwa kina Fikile, anapokelewa na mama yake pamoja na Fikile. Fikile anamkaribisha nyumbani, lakini mama yake anamtwanga kijicho fulani hivi cha ajabu. Wanaingia ndani, alipofika ndani akawa curious bwana, akaanza kuangalia kila kitu, akawa anapiga picha vitu, lakini huku na kule akafumwa na mama yake Fikile. Oye, unafanya nini? Mbona unapiga picha? Akaambia nimeipenda sana hii picha, nimeamua kuipiga ili nikaposti Facebook. Lakini muda huo huo akatokea Fikile na kumwambia mama, sisi tunaenda. Akamchukua mshikaji wake na kuondoka. Wawili hao wakaenda moja kwa moja hadi kwenye hoteli fulani hivi kwenda kuenjoy. Lakini kumbe kwenye ile hoteli alikuwa na miadi na mshikaji wake mwanangu, Ticha Chadi rafiki yake. Lakini kumbe na KB naye alikuwepo, akawa ana enjoy na mtoto mzuri wake naye. Fikile alivyoingia chumbani na Ticha Chadi nini, wakaanza mahaba yao nini huku na kule, wanachumiana hapa na pale, lakini hawakufika mbali. Ticha Chadi akaanza kupiga naye story kwamba oya, tatizo lililotupata sio dogo. Lakini upande wa pili pia KB pamoja na Puleng nao wakachukua chumba wakaenda kufanya mambozi yao na ujana huu. Si unajua mambo ya ujana tena. Lakini upande wa pili mambo ni moto, story haziishi. Ticha Chadi akamwambia Fikile kwamba ninakumbuka Puleng kuna siku alituona. Oya, hilo issue ilimuuma sana Fikile. Akaenda kwa washikaji zake na kuambia Puleng yuko wapi? Ametoka na KB. Lakini KB na Puleng wakawa wanataka kula mzigo mwanangu. Ile wanaanza tu kula mzigo, message kaingia ya Fikile, uko wapi? Akamwambia niko na KB. Fikile akamwambia go fuck yourself. Alimind kinyama yani. Siku iliyofuata shuleni, Puleng alikuwa amemfuata mshikaji wake Wade, lakini Wade alikuwa hana habari kabisa na Puleng. Alikuwa yuko gym anafanya mazoezi, yuko na punching bag tu, analipunch kwa hasira kinyama yani. Puleng anaongea lakini kama hamsikii. Oya, kumbe Wade alikuwa na hasira za jana usiku mwanangu. Chad naye akiwa na mkewe akawa amefika shuleni moja kwa moja akaenda kwa Principal Daniels, lakini mkuu wa shule akasema, oya, kuanzia leo umefukuzwa shule, imejulikana kwamba ni kweli umefanya hiki kitu. Jamaa kwa huzuni anarudi kwenye gari akiwa amechanganyikiwa. Anaingia kwenye gari, mkewe hayupo. Oya, kumbe mkewe alikuwa amechomoka na anaenda moja kwa moja hadi darasani kwenda kumtafuta Fikile. Akaingia darasa la kwanza, kumbe alikosea darasa, sio darasa kina Fikile. Akatoka akaenda tena darasa jingine, darasa kina Fikile, namtafuta Fikile. Oya, vurugu ya kwenda mwanangu pale, watu kibao shazi wakatoa simu na kuanza kurekodi mwanangu vitu chapu mtandaoni. Puleng pamoja na mpenzi wake KB wakawa wanaangalia video ambazo ziko viral mtandaoni mwanangu. Muda huo huo wazazi wa Fikile wakaitwa shuleni, kaambia mtoto wako inabidi apewe suspension kwa hichi kilichotokea. Lakini mama yake akamind kinyama, oya, tunatoa shilingi ngapi hapa shuleni? Na sisi tunachangia shule kwa hela nyingi sana, huwezi kumfukuza mwanangu, inatakiwa uwakamate wote waliosababisha hili jambo, na huyo Chadi apelekwe mahakamani na afungwe jela. Na Principal Daniels aliogopa sana wazazi wa Fikile. Kulingana na yote yaliyotokea, Bwana Wade hakuacha kabisa kumsapoti mshikaji wake, akaanza kufuatilia tena mtandaoni, akachimba akachimba mambo kibao, akaamua kumtumia voice note Puleng kwamba Puleng, tunatakiwa kuonana, kuna jambo nataka nikwambie. Lakini jioni ile KB alimkaribisha mpenzi wake nyumbani, kulikuwa kuna katafrija kidogo. Ile Puleng anaingia tu ndani akapokelewa na mshua wake, ile anatokeza hivi macho kwa macho na Fikile. Mwanangu, ikawa ni usiku mzito sana kwake. Akakutana na mpenzi wake KB. KB, mbona hujaniambia kwamba Fikile yupo? Nisingekuja mimi. KB anasema ah, sikujua. Baba yake naye anatoka. KB anasema sikujua, ni baba amewalika wote, sijui kwa nini, na ni kitu kidogo tu, ni dina. Lakini muda huo baba yake KB anamuita Puleng, njoo hapa nikutambulisha. Anamtambulisha kwa wazazi wake na Fikile. Oya, demu anaingia upepo kinyama, anakimbia moja kwa moja hadi chooni. Alipofika chooni, anafungua message kibao za Wade, lakini na voice note. Wade anamwambia oya, njoo tuonane, nataka nikwambie issue chap. Unaposikiza voice note ya Wade anasema oya, kuna kitu nimekipata hapa. Baba yake KB naye anahusika kwenye hizo issue. Ile hajakaa sawa. Mazake Fikile anamfuata chooni, anamwambia kuna shida mwanangu? Anamwambia hapana, ndo anaondoka. Ile anatoka, mama anamkata jicho. Sasa issue ikaja mezani akati wanaanza kupiga msosi, bwana we, Fikile pamoja na mama yake wakaanza kuleta maneno pamoja na mshua wake KB, wanaleta maneno kibao.
Wakaanza kumchimba bwana Puleng, wanamuuliza maswali ya ajabu. Babake KB naye anauliza maswali ya ajabu, mamake Fikile naye anauliza maswali ya ajabu. Oya, Puleng akamfika hapa, ikabidi asepe mwanangu. Ili anaondoka, KB naye akamfuata. Puleng alivyoondoka tu akamtumia message, Wade, Wade, uko wapi tuonane? Lakini Wade alikuwa kwenye sherehe, na hiyo sherehe Tahira alikuwepo. Unajua Tahira anampenda penda Wade. Ili anaanza kuongea naye, Wade akamwambia oya, kwa heri, kuna mtu ameniita. Kiwivu kikamwingia Tahira, lakini alikuwa hana namna, akaondoka. Huko nyumbani familia ya Puleng wakawa wanaangalia movie, lakini kumbe Puleng alikuwa ameingia ndani, hakuongea na mtu, akapitiza moja kwa moja chumbani kwake. Babake akajua kuna shida, akamfuata mpaka chumbani kwake. Kumbe Puleng alikuwa amejua kuwa kesho ni kesi ya baba yake, na baba yake alikuwa hajamwambia. Akamuuliza baba, kwa nini hujaniambia? Baba yake akamwambia sikutaka. Akamuuliza baba, kwa nini hujaniambia? Baba yake akasema sikutaka ujue mwanangu, najua ingekutesa sana. Puleng ilimuuma sana, akamkumbatia baba yake na kumwambia kesho na mimi nitakuja mahakamani. Lakini nyumbani kwa kina KB mambo yalikuwa bado hajaisha. Fikile akachukua chupa ya wine na kwenda chumbani kwa KB, ambaye KB alikuwa amejifungia chumbani kwake kwa ajili ya hasira. Wakaanza kuongea. Wawili hao walishakuwaga wapenzi zamani sana na waliachana muda mrefu sana. Lakini siku hiyo bwana we, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Fikile akamrubuni mshikaji na huku na kule wakaanza kung'atana ndimi mwanangu, wakaanza kuchumuchumu nini, mwa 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 mwa, wakalaliana huku na kule. Ghafla mama yake Fikile akaita, oya tuondoke. Basi wakaacha na kusepa. Oya, kila mwanafunzi pale shuleni akaunganishwa kwenye grupu linaitwa Side Chick, na hilo grupu lilikuwa mahususi kwa ajili ya kumcheka Fikile. Asubuhi inayofuata Puleng pamoja na mama yake wakiwa wanaenda shuleni, mama yake anaendesha gari, kuna gari ikawa inawafuatilia kwa nyuma bwana, wakawa na wasiwasi sana, lakini baadaye wakafika shuleni na Puleng alipofika shuleni moja kwa moja akaenda kwa mshikaji wake Wade, na Wade akawa amemcholea mchoro wa mambo kibao na kumuonyesha mwanangu, hii kuna kitu hapa katikati. Basi wakaanza kupitia ile kitu, na sini inayofuata inaonyesha babake Fikile pamoja na mama yake wamekuja ofisini kwa Principal Daniels, wanaambia wewe, hii kesi lazima umsafishe mtoto wetu, na kwa hela tunazozitoa hapa shuleni kwa namna yoyote umsafishe mtoto wetu. Kwa shule anapotoka ofisini kwake anakutana na waandishi wa habari kama 200, wanaambia tuambie mtafanya nini? Akasema Mwalimu Chadi tumemsimamisha. Sasa huku kwingine KB pamoja na Fikile wanaongea, anamwambia oya, ninampenda sana Puleng, ninaomba kilichotokea jana usiku kisijirudie. Oya, kumbe Puleng naye ndo ametokea hapo hapo. Anasema ni nini kilitokea jana usiku? Fikile kuharibu haribu pale akasema oya, nisamee kwa kile nilichokifanya jana usiku. Usiku ule nyumbani kwa kina Fikile kukawa kuna waandishi wa habari kibao. Baba yake akati anarudi wakazingira gari, lakini ndani inaonyesha Fikile na mama yake wana mazungumzo, lakini Fikile hamuelewi mama yake, wanazinguana na mama yake, anaondoka moja kwa moja na kwenda chumbani kwake. Lakini KB naye akawa amemchukua mpenzi wake Puleng na kwenda naye sehemu ili wakapoteze mawazo yani. Wakakaa sehemu kwenye skate park, vijana wanatembea tembea na viatu vya matairi nini maeneo yale, lakini wao wakawa wanajisikia raha, mtu na mpenzi wake huku wanachumiana. Lakini baadaye wakatoka wakaenda moja kwa moja hadi shuleni na kikundi cha washikaji zao ambao walikuwa wametengeneza party, ambapo wakavunja kufuli la shule na kuingia shuleni. Wenzao wakiendelea na party huku Puleng pamoja na mpenzi wake wakaingia darasani bwana, wakaanza kula mzigo mwanangu, wakala mzigo wa kutosha yani. KB akapiga vitu vya kutosha mpaka muda wanavyorudi, akiwa anamrudisha nyumbani, Puleng anaonyesha uso wa tabasamu, si unajua tena mambo yale mwepesi. Sasa kimbembe kikawa ile, wanafika nyumbani wakakuta polisi kama 800 hivi. Anaingia ndani, wazazi wake wanamwambia Puleng, tumekupigia sana simu, ulikuwa wapi? Kuna watu wamevunja na kuingia humu ndani na walivunja chumbani kwako. Oya, Puleng akakimbia moja kwa moja mpaka chumbani kwake kwenda kutafuta dayari yake ambaye anaandikaga mambo yake. Oya, akamshukuru sana Mungu kuona dayari yake bado ipo. Lakini siku inayofuata shuleni, Tahira bado anaendelea kumtongoza tongoza Wade. Lakini muda huo huo anatokea Puleng na Puleng kumwambia Tahira, naomba kuongea na Wade. Basi wawili wao wanakaa na kuanza kuongea. Wanaongea Wade, Puleng anamuelezea Wade kwamba oya, hiki ndio kilichotokea nyumbani kwetu usiku jana. Na anamwambia Wade, kwa yote tuliyoyacheki, Fikile ni dada yangu. Sasa kimbembe nyumbani kwa kina Fikile, baba yake na mama yake wanagombana kinyama. Demu anafunga mlango na kuendelea na mambo yake, lakini huku na yeye analewa kishenzi yani. Ana hasira, picha zinamjia, yani ana hasira kinyama yani. Mziki mwingine nyumbani kwa Chad. Chad mke wake anamfukuza, anamwambia ondoka. Chad anajitetea, lakini mkewe ana mind. Anachukua begi lake na kumrushia kwamba chukua begi, sepa, sasa hivi sepa. Siku inayofuata ni siku ya mahakamani ambayo baba yake na Puleng anasikiliza kesi yake. Lakini akiwa mahakamani, mambo yanayosemwa mahakamani yanamuumiza sana Puleng. Anagundua kwamba baba yake alikuwa hamtaki dada yake na alitaka kumwachia dada yake awe adopted, au alimwomba mama yake atoe ile mimba kwa sababu hakuwa tayari na mama yake alizaa kwa lazima. So kitendo hicho kilimuuma sana Puleng, ikabidi atoke. Na alipotoka tu nje akakutana na baba yake KB.
Akiwa anaenda mahakamani. Yule baba akamkashifu kwa mbali nini, na alikuwa na rafiki yake Zama, akamwambia huyu ni baba yake KB. Muda huo huo akapokea message kutoka kwa Fikile. Fikile anamwambia njoo shuleni sasa hivi, nataka tuonane. Kakakimbia moja kwa moja mpaka shuleni, akakutana na Fikile. Fikile anamwambia kwa nini unanifuatilia sana? Kwa nini unanifuatilia? Puleng anamwambia huwezi kunielewa, kuna siku utanielewa. Anaanza kuondoka, ile anataka kuondoka, Fikile anamvuta na kumwambia njoo hapa uniambie ukweli, nataka ukweli tu.
Asante kwa kuendelea kuangalia filamu zetu. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment kwenye filamu zetu.